Valentine Day, siku ya wapendanao. Sasa akaona asije akasherekea sikukuu ya kuzaliwa kwake akiwa peke yake, akaona aje afurahi pamoja na ninyi watoto wenzake. Pamoja naye amekuja na zawadi chache mnaziona hapa mezani. Zawadi hizi zingine ni vyakula, lakini zingine ni kwa ajili ya usafi wa miili yenu, ili muweze kuwa na afya njema. Mnapaswa kuoga vizuri, mnapaswa kuvaa nguo safi, mnapaswa kuwa wasafi kwa ujumla nje na ndani, lakini mnapaswa kuwa na afya. Hivyo sasa, sio tu vitu hivi anawakabidhi, anawakabidhi na fedha ya kununulia maandazi. Kama ameleta sukari ni lazima alete na maandazi. Ameleta na maandazi, fedha hii hapa atawakabidhi. Na ninyi watoto wa Huruma Center, bila shaka mnaye kiongozi wenu. Kiongozi wenu ni nani? Mungu. Lakini nani anawasimamia mkiwa ni wenyewe kwa wenyewe? Tito. Yuko wapi Tito? Mchungaji Tito. Anataka sasa miongoni mwenu sasa mmoja awakilishe kupokea na kukabidhi kwa watoto wenzake. Wewe mjomba
Kama yupo mbali apokee Eliza, dada Eliza na mvulana mmoja.
Eliza na mvulana mmoja.
una njoni.
Mvulana.
Asante, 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 asante sana.
Samu kabidhi wao watakuwa na msafi. Asante.
Asante. Pokeni taratibu, ishara hapo ili
Okay, kwa ishara tu.
Watoto wabebe.
Msiondoke navyo, mnaweka pale pale.
Amweka pale. Weka pale. Apokea watoto wazuri.
Napokea na nitoa baba.
Pokea sabuni hizo za kufulia, za kuogea. Wengine wanajiogea wenyewe, wengine wanaogeshwa. Kwa hiyo zitawasaidia. Dawa ya miswaki.
Kawekeni pale.
Mpishe dada nani yule? Kalamu, daftari. Mchungaji, tunaomba upokee hizo noti. Oh, nani bingwa? Haya. Nani?
Rudi hajui kuna katumbili hapa anatuonesha hela ile.
Haya watoto tunasimama hapo hapo, tunasimama hapo hapo, tunapanga mstari, tutaimba wimbo na kutoa neno la shukrani, sawa? Tusimame
Tusikilize jamani,
wote pale. Tutaimba wimbo na kutoa neno la shukrani.
watoto watatuimbia wimbo.
Simame wote, msizibe meza.
Tunapokea baraka ya wimbo wa mtoto. Hivi wewe mwenye kikao kingine upo wai?
Sisi watoto wa huruma, 1, 2, 3.
Sisi watoto wa huruma tuko hapa mbele yenu kuwashukuru ndugu wote kwa upendo wenu kwetu. Sisi watoto wa huruma tuko hapa mbele yenu
Kituo chetu, na tunashukuru sana kwa upendo wako kuonyesha ni mdau wa kituo hiki. Hata umesomesha watoto wetu wa kituoni hapa, wamekaa shuleni kwako bure kabisa. Tunashukuru sana kwa upendo wako, Mungu akubariki sana. Lakini ulikuja na mzee wa CCM, nafikiri ni mwaka juzi. Tunakumbuka sana upendo wako kwa kweli. Mungu akubariki sana sana. Tunapokuona tumeona baba yetu kwa kituo hiki. Lakini tushukuru sana serikali ambayo mmekuwa mkiongoza, mmekuwa wadau muhimu sana kwa kituo chetu wakati wote. Mmetuhudumia, mmekuja hapa, mmetuona, lakini michango mbalimbali. Tumekuwa na kazi ya ujenzi wa shule yetu ya Iringa Lutheran hapa sasa hivi tuna shule kituoni hapa, lakini tangu mwanzo wa wazo mpaka tunajenga, serikali yenu imetusaidia wakati kwa vitu vyote. Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana. Lakini tunashukuru sana Iringa Jogging kwa upendo wenu. Ninyi mmekuwa wadau pia muhimu wa kituo hiki. Hata mlipanda miti kituoni hapa Iringa Jogging. Tunakumbuka jamani? Kwa hiyo tunawashukuruni sana sana sana, na leo tena mmekuja kwetu kukaa pamoja na sisi na kushiriki upendo pamoja na sisi. Tunawashukuru sana kaka Sam kwa jinsi Mungu alivyokutunza kwa umri ambao umefikisha. Na kukumbuka ile miti tulipata changamoto kidogo, lakini mingine ipo inaendelea vizuri. Asante sana, Mungu akupe maisha marefu. Sasa ninaomba ni watoto mvulana mmoja na msichana mmoja watoe neno la shukrani kwa niaba ya watoto wenzao wote kwa wageni wetu. Mvulana mmoja Grace pamoja na Johnson. Karibu. Tunasogea kidogo.
Sogeni hivi tunapotoa shukrani mwe mna mwacha mwenzenu asikike vizuri. Karibu sogea huku laiti wote, msiguse meza ya mgeni. Sogeeni huku watoto wazuri.
Shemeji hadi umechoka. Umechoka.
Mungu akubariki kwa kutukuza kwa ajili yetu na Mungu azidishie maradufu, asituache katika kazi zetu wala asiwapungukie.
Asante sana, ni machozi ya furaha jinsi anavyoona. Kwa kweli mnatuhudumia sana. Kwa hiyo anaeleza furaha yake kwa machozi. Tunafurahi sana sana mgeni rasmi. Mungu akubariki na wageni wote. Tuna matukio mengi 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 ambayo mmetutendea kituoni hapa, hatuwezi hata kuyaeleza, lakini tunakushukuru sana sana wewe mgeni.